Ili ufikie mafanikio yako, ili ufikie ndoto zako, unahitaji baraka ya nani? Ya wazazi. Na baraka ya wazazi unaipokeaje? Kuwatii na kuwaheshimu sio maneno, kaniletee pipi, kaniletee mkaa. Unaweza kuwa unaenda yote unafanya naye, unaenda, lakini unaenda huko unafanya mama naye, hao wazee nao hawakufurahii, hauna utii kwao. Unaweza kuwa ndio wakikutuma unaenda dukani unaleta, lakini kuna mambo mengi unawadharau, huwasikilizi, huwasaidii, unategemea utafikia mafanikio. Mungu atusaidie. Hauwapendi wazazi wako. Mnamkumbuka mwana mpotevu? Mnamkumbuka? Alisemaje? Nipe sehemu ya mali, urithi unaoniangukie, nitoke, mimi sitaki kukaa nje, kukaa hapa nyumbani, nikaanzishe maisha yangu, mambo yangu, niendelee. Babake akasema isiwe tabu, akafanya nini? Kamkatia, kampa sehemu ya urithi, akaondoka nyumbani kwa baba yake, akaenda nchi ya mbali, anakujua mwenyewe na mali na utajiri. Kitu gani kilitokea ilipokuwa kule? Alitapanya mali yote, ikafanya nini? Ikaisha. Kwa nini mali iliisha? Unajua siri yake? Kwa nini mali iliisha? Aliyeichuma ile mali ni nani? Eh? Ile mali ilitoka kwa nani? Baba ndiye ameweka msingi, ndio alipata hiyo mali. Huyu anamelazimisha nipe nipe niondoke. Baba akasema isiwe shida, chukua ondoka. Kwa akawa amejitenga na chanzo cha mafanikio, akaenda zake anakojua. Huwezi kufanikiwa kama umejitenga na chanzo. Yesu anasema mimi ni mzabibu, baba yake ni nani? Ni mkulima, na ninyi ni matawi kwenye mzabibu. Hamwezi kuzaa matunda kama hampo kwenye nini? Mzabibu. Unapojitoa, tawi linapokatika kutoka kwenye mzabibu litazaa? Litakufa. Hiyo ndio kanuni. Aliyekupa uzima wewe ni nani? Ni Mungu ndiye alikupa uzima. Aliyekuleta hapa ni nani? Mungu alitumia wazazi wako kukupa uhai, kuleta duniani, ukazaliwa hapa. Manake uhai wako, kuishi kwako kumetoka kwa nani? Kwa wazazi, si ndio? Wazazi wangeamua kukuua ukiwa mdogo. Si kuna mama hapo na watoto, wewe unamtengenezea tu chai unampa, haamki. Lakini wazazi wenu walikuwa waaminifu mbele za Mungu, pamoja na shida na tabu walizozipitia, hawakukata tamaa juu yenu, waliwalinda, waliwatunza mpaka leo umefikia hapo ulipo. Alafu wewe unajifanya unajua dunia kuliko wao, unajifanya unaweza, hutaki kuwasikiliza tena. Wazee hawa hamna kitu. Kitu gani kitatokea kwenye maisha yako? Tumeambiwa ili siku zako ziwe nyingi wapi? Kwenye nchi, katika nchi aliyokuahidia nani? Bwana Mungu wako. Sisi hapa hatutoki Kanaani, hatutoki Misri kwenda Kanaani, no. Ila tuna maisha, tuna destiny ambayo Mungu ametuitia. Kila mtu hapa Mungu amemleta kwa kusudi. Wengine hapa ni mabilionea, wengine hapa ni wafanyabiashara wakubwa, wengine hapa ni waandishi wakubwa, wengine hapa ni watumishi wakubwa, wengine ni viongozi wakubwa hapa wa mataifa, wengine ni watu wa mataifa wakubwa sehemu mbalimbali. Hakuna mtu ambaye hana destiny, kila mtu anayo. Lakini ili uweze kufikia hiyo destiny, hizi ndio kanuni, ndio njia za Mungu ambazo sisi tunafikiri sisi tunadanganywa na ulimwengu kwamba ziko njia nyingine. Hapana, hizi ndio njia.
Aliyekupa uhai ambaye ni chanzo cha maisha yako, si wazazi wako? Akikuachilia baraka, akisema kweli, unavyofanya vitu, wanavyokushukuru, wanavyosema maneno, wanavyokuombea, unafikiri ni kitu kidogo mbele za Mungu? Ha, ni kikubwa. Wanavyofurahi, wanavyokufurahia, unavyowatii, Mungu anaachia baraka. Mungu anakupeleka kwenye mafanikio yako. Wengine hapa hatujapiga hatua kwa sababu hiyo. Mambo mengine tunafanya vizuri, lakini wazazi hata kama hawajaokoka, hata kama ni wachawi, Mungu aliwaamini ukapita kwao. Maanake wengine wanasema, oh, wale wachawi, wale wazee wale hamna kitu. Wale ndio wamekulea, ndio umekuwa umekaa mikononi mwao. Ila Mungu amekutoa kwa sababu anakusudi ya maisha yako wewe. Lakini ni wa maana. Ndio usifanye maovu wanayoyafanya, lakini waheshimu, watii, wasikilize. Maana kuna baraka inayotoka kwao kuja kwako. Na Mungu anaiangalia, anasema ili ufikie kusudi, ili ufikie mafanikio yako, waheshimu nani? Wazazi wako. Wengine siku zao zimekatishwa kwa nini? Mungu nipe miaka mingi. Mungu, Mungu, Mungu usiniue. Mungu usinichukue ni enjoy maisha. Hey. Kanuni ya Mungu inasemaje? Mungu atusaidie.
Usiue. Usiue. Usizini.
Usi?
Usizini. Usiibe. Usiibe. Usimshuhudie jirani yako uongo.
Usi?
Usimshuhudie jirani yako uongo. Usitamani nyumba ya jirani yako. Usimtamani mke wa jirani yako. Wala mtumwa wake. Wala mjakazi wake.
Wala pochi yake.
Wala ng'ombe wake.
Wala magari yake.
Wala punda wake.
Wala viatu vyake.
Wala chochote alichonacho jirani yako.
Wala Brazilian yake. Sasa mnaona kwa nini hatufanikiwi? Mnaona kwa nini hamfanikiwi, sio? Ili uwe tunu kuliko mataifa yote ya ulimwengu. Tunakubaliana? Mwanzo alisema ndio. Si ndio alisema hivyo? Sasa na sisi tunasemaje leo?
Ndio.
Mungu yuko serious. Na haya ndio mambo ambayo Mungu anayangalia. Hivi nafikiri utajiri unatoka wapi? Ngoja niwaulize swali. Mnafikiri mali zinatoka wapi? Utajiri unatoka wapi? Unajua watu hapo wanafikiri mafanikio au pesa au maisha mazuri watu wanafanyia kazi. Ndivyo ulimwengu unatudanganya hivyo, kwamba ukifanya kazi sana au ukisoma sana utafanikiwa. Neno la Mungu linatuambia mafanikio, utajiri unatoka kwa nani? Sasa mnaona kanuni tofauti hizi. Nasema Mungu ana kanuni zake na ndio aliumba ulimwengu. Ulimwengu unatembea na utaendelea kuwa kufuata kanuni za nani? Za Mungu. Hata siku moja hazitabadilika. Ni aidha wewe ufuate kanuni zake au ufuate kanuni za ulimwengu.
Uone. Watu hapa tunaishi kwa kufuata kanuni za ulimwengu. Mungu anasema msijisumbue kwa neno lolote, bali kwa nini? Kila neno katika kusali na kuomba. Na haja zenu zijulikane na nani? Na Mungu. Lakini haja zetu zinajulikana na nani? Mahitaji yetu, uhitaji wetu. Hata kama ni hofu, hata kama ni wasiwasi, kitu unakihofia, unaenda wapi? Unaanza kuwatafuta ndugu zako, jamani, jamani, nimebakia, yani nimebaki na buku tu. Buku, buku. Okay, ukishamaliza kuwapigia simu, kitu gani kinatokea? Kila mtu anajua, yule yuko Bongo, yuko da, choka tu, hamna kitu, anaomba buku. Kwa unajichoresha tu kwa watu. Naomba sina unga leo, mara unatoka huku, mara unaenda huku, jamani, jamani, watoto utafanyeje? Lakini kanuni ya Mungu inasemaje? Usijisumbue kwa neno lolote. Kama una tatizo, kwa nini usiende kwa Mungu? Mwambie Mungu, nina shida. Kwa kweli nimekamatika, sina chakula, sina means. Nimefanya kila kinachowezekana, sijafanikiwa. Naomba unisaidie. Na mtu ambaye anakurupuka, hey, upo? Ya, hey, ngoja huyu anakuja, anakuja. Ngapi sasa hizi? Unajua mishale ile imefika, mtu anaanza kujisogeza. Anajua nikienda sasa hivi nitakuta msosi. Napiga. Tunajiimbisha nyimbo pale, oh. Ili tu ule muda wa nini ufike. Ukifika tunapiga, tunaenda kulala. Lakini umetatua tatizo. Umesogeza, umechelewesha tatizo ili lije likupige vizuri, kwa sababu hutaweza tena kurudi kwa yule mtu. Unakufa na tai shingoni. Umeshaenda kwa kila mtu, umezunguka mwezi mzima unakula kwa watu. Sasa umemaliza nyumba zote. Unaenda wapi? Tunamkumbuka Mungu. Mungu sana anakuangalia anasema, si ulikuwa una solution? Endelea. Utajiri unatoka kwa Mungu. Ni kweli, hiyo haipingiki. Kama unataka kuona, muamini Mungu. Sio wenyewe tunajua, tumefanya, mimi na mke wangu tuna ushuhuda, tuna shuhuda na vingi nyingi, hatuwezi kuambia. Hata juzi tu alishuhudia hapa kitu kimoja. Kuna pastor mmoja anasema anapiga sala za nyingi za kuomba za misalaba 20 20 ili naye hapa mama aguswe ampunguzie kidogo. Wakati alikuwa wakati anatoa ushuhuda wake. Unafikiri inakuwaje? Ni imani. Unamwamini Mungu. Tunaposema kumwamini Mungu, unaelewa maana kumwamini Mungu? Na mnielewi? Hauna solution nyingine, yani hauangalii kitu kingine. Unapiga simu unaambia bwana, mama yako huku ni mgonjwa. Wengine wanaanza kufanya nini? Unaanza kulia, unarukaruka. Hii jamani, shangazi vipi? Nani yuko na mama? Kitu cha kwanza ni nini? Sio hata kuomba, kwa sababu hata ukienda kuomba unaomba nini? Mungu angalia mamangu, Mungu usiniache, Mungu, Mungu. Unaomba maneno, maombi ya kunung'unika tu. Niwape siri leo, imani. Wengi watu wanafikiri kwamba ndio imani, hamna. Unaweza kuwa unaomba tu kelele, hamna chochote unachoomba. Huna hata imani. Imani. Ndio maana Yesu alipokutana na wale watu wenye shida, kitu gani cha kwanza kilimove? Imani. Imani haina shaka, haina wasiwasi. Nasema hili nilishamwachia Mungu, kwisha. Mimi hata mtoto amefanya hivi anauma sio nini, mke wangu anajua. Mimi wasihangaiki. Najua, yani na imani, naamini na ninajua. Sio kwamba naanza kuitafuta imani. Neno la Mungu linasemaje? Au unaanza kuomba, unaomba, unatafuta imani? Hamna.
Unamwamini Mungu, unakipokea kile kitu. Kwa nini? Kwa imani. Pokea gari. Sasa unaona wengine bado wanatafakari, hawaelewi, wanaangalia wanasema napokeaje hilo gari? Pokea uponyaji. Pokea uzima. Sasa ile sio maneno hapa, I receive. Yaani unaposikia ule ujumbe unauamini. Maana moja kwa moja unaweka ndani ya moyo wako, hili ni langu, limekuwa. Kwa ninatembea na uhakika. Mungu atusaidie. Sasa haya ni mambo ambayo Mungu anayaangalia sana kwenye maisha ya wanadamu. Si unataka tufike pamoja? Angalia. Sasa kwa mfano wa wana wa Israeli, Mungu anatufundisha sisi leo. Anataka atufikishe kwenye kusudi la maisha yetu. Anataka atufanye tuwe tunu, whether ni kwenye familia yako, kwenye taifa, kwenye ukoo, kwa marafiki zako, kazini, popote pale, kwenye biashara, kwenye sanaa, ubunifu, chochote kile. Mungu anataka uwe tunu. Unaelewa maana ya tunu? Uwe wa thamani. Na huwezi kuwa na wa thamani afu kabaki maisha yako ya hoe hai. Huwezi kuwa na magonjwa, lazima unakuwa mtu wa tofauti. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana anasema yeye Yesu alikuja ili tuwe na uzima. Alikuja kufungua waliofungwa wawe huru. Alikuja kutupa ushindi. Ushindi dhidi ya nini? Kila kitu. Alifanyika maskini ili sisi tuwe matajiri. Kama hauamini haya mambo huwezi kuyapokea. Lazima uamini, uwe na imani, yanakuwa ya kwako. Bwana asifiwe. Tusimame.